Kumbe nguvu ya mtu ya umiliki wa mali, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mali inaanza kwenye ardhi, sio magari wala sio fedha. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, lakini ardhi Mungu ndio huwa anampa mwanadamu. Akitaka Mungu kumbariki mtu, anaanza kumbariki kupitia ardhi. Sasa wachawi wakitaka mtu fulani asisonge mbele, wanamfunga miguu. Miguu kwenye ulimwengu wa roho ni ishara ya locomotion, kusonga mbele, kutembea. Mafanikio yote yanaenda ngazi kwa ngazi, na mtu anapanda ngazi kupitia miguu. Wakitaka kwenye ulimwengu wa roho mtu fulani asiweze kufanikiwa, wanamfunga miguu. Hata akifanya jambo gani asiweze kwenda mbele. Huyo mtu anayefungwa miguu hata kilukaluka hawezi kufika mbali. Atalukaluka hatua tano ataanguka tu chini. Kwa hiyo utakapokuwa unaingia kwenye maombi, lazima uiombee miguu yako nguvu ya kuvunja vifungo vyote vya adui. Alafu uombe ule upako ambao Yesu aliutumia kwenye kuwaosha watu miguu. Upako ule uje kwako. Utafute beseni na uombe maji haya kwenye beseni, kama Yesu alivyowaosha watu miguu miaka 2000 na iliyopita. Ile nguvu iliyokuja siku ile ije kwenye haya maji. Kila nuksi, kila balaa, kila mikosi na itokomeza inaingia kwenye haya maji. Ukifanya ishara hiyo kwa kuamini, na Mungu atakufungua kupitia miguu, nawe utakuwa kila sehemu utakayoikanyaga Mungu atakupa. Dunia imebadilika sana. Mungu anavyompa ardhi kwa ulimwengu huu wa leo, anafungua milango ya pesa, nawe unaanza kununua ardhi na matunda ya ardhi yanaanza kuonekana. Baraka za mtu zina uwezo kufichwa kwenye ardhi, lakini laana ya mtu ina uwezo kufichwa kwenye ardhi. Ndio maana Mungu alisema, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitashuka kuja kuiponya ardhi yako. Kwa hiyo ili umiliki ardhi, cha kwanza lazima miguu yako iwe safi kwenye ulimwengu wa roho. Ndio utakuwa una mandate, mamlaka ya